Shambuka.
He. Wanitolea macho.
Uniona?
Nakwambia vipi?
Ushaniona?
Sikuona ninavaa miwani. Tena miwani ya giza.
Usiseme sana.
Nisiseme sana nini? Nakwambia weye. Weye, mbio za mwenge tu weye. Wakaa pahala pamoja tu unaendako we.
Wajua?
Najua kitu gani?
Sikiliza.
Nini?
Mie
Nini? Waniheshimu kwa nini ukajificha hapa chini?
huo ushindi mimi nakuazima tu.
Waniogopa. Kuniazima, chukua mwenyeo.
Huo ushindi nakuazima.
Sitaki kuazima ushindi na wewe.
Tena mimi najua marefa wenu, malazimeni wenu, na hao wasimamizi wa timu nao wenu, nyie mwapendelewa, nyie muyatima.
Wajua nini? Ehe. Kunjificha kwa nini hapa chini kwanza?
Mimi kwa sijajificha, naangusha shilingi 200 hapo tena nikawa na zinga zinga.
Iwapi? Iwapi?
Wewe nakwambia mimi niacha ndeza zangu. Ela tutaonana.
Wenda wapi we? We mbovu weye.
Tutaonana wewe.
Mbovu weye.
Tutaonana.
Nenda kanywe chai.
Tutaonana.
Kanywe chai baba.
Wewe jitete kwa wao.
Njitete kwa nani?
Hao malazima na marefa.
Weye, tatizo lako wafanya mazoezi vichakani weye. Wapandisha milima kina ukijamba. Utashinda wapi? Ukinyanyua mguu kunjamba.
Lakini nakuomba hii pesa ambayo umeuzia bibi karafuu hii itamnunulia kiwanja huko huko Unguja, sawa? Nitamjengea huyo. Alafu jengine kwanza nataka kusahau, mimi sitaki maneno mengi na wewe. Mimi naenda zangu nyumbani kule, wewe nenda kanikatie tiketi. Tena nakwambia fanya haraka uende bandarini ukanikatie tiketi, kesho nataka nisafiri, sawa?
Baba, unaniambia nikakukatie tiketi bandarini? Baba, mimi lazima unielewe. Na nakwambiaje? Wewe si wa kupanda boti sasa hivi hali ya hewa kama hii. Wewe utapanda ndege. Hata ukitaka wewe na mjukuu wako nikukodie ndege zima.
Huyo akili zake hazina akili. Mimi nikapanda ndege umri huu? Sasa ulipofikia ni pahali pabaya sana. Simba huyu anataka mimi nipande ndege nifariki, anataka urithi, hana jengine. Mimi sipandi ndege mtumi, sijawahi kupanda ndege tangu mchanga, nikapande ndege umri huu. Mimi nimesema vipi mtumi, kanikatie tiketi ya meli, mimi nataka niende Unguja kwa meli.
Baba, mimi ni binamu, ni mwanao, na pesa za kwangu ni zako. Pesa za kwangu ni za Simba. Lazima nyote mtatumia pesa yangu baba. Na kukatia pesa, na kukatia tiketi ya ndege, na mtasafiri kwa ndege kwa uwezo wa Allah. Sawa?
Sikiliza mtumi, wewe tangu uko mdogo tunasafiri kutoka Unguja kwenda Pemba, Pemba kwenda Unguja, tunasafiri na nini? Tunasafiri na meli, sawa? Mimi sijapata kupanda ndege tangu niko mchanga, sawa? Ikipita naambiwa tu ndege ya baba, ndege ya... Lakini sasa ninachokwambia mtumi, ndege mimi sipandi.
Baba, mimi kama ni mwanao nisikilize ninachokwambia. Kwa sababu sawa.
Sawa sawa sawa, mwanangu Simba, tupande ndege, wacha tumuombe Mungu, sawa? Si ndivyo unavyotaka, urizike nafsi yako.
Yani hivyo hivyo ndo unavyopenda. Tumia pesa za mwanao. Yaani ukija Pemba lazima utumie pesa za mwanao uonekane kweli yule ni babake Tumi.
Ah, sawa. Kwa mara ya kwanza kabisa mzee Sadi anataka kupanda ndege, anataka kwenda angani.
Sio mnakesha tu sijui mna nini.
Hii zahma. Hii zahma.
Lazima upate ndege wewe mwenyewe ukikaa unajisikia.
Hii nakwambia mtumi, hii zahma. Hii ni zahma.
Zamani ni baba.
Ah, mimi sijapanda ndege umri nilikotoka huko na kunipandisha ndege sasa hivi. Hii ni zahma.
Simba. Nikwambie kitu kimoja. Hawa wazee wa zamani ndo walivyo. Sawa? Yaani ukimwambia pande ndege anaona kama anatiwa katika sehemu yenye zahma. Hawajazoea mambo hayo. Lakini kwa uwezo wa Mungu mtapata ndege wewe na babu yako. Lakini kitu kimoja nikusihi. Mtapokuwa ndani ya ndege kuwa makini naye sana yule. Sawa? Kwa sababu kwa unavyomuona hivi hizi vurugu zake hivi, na nakuhakikishia huenda kataka afungue dirisha achupe yule katika ndege. Mwangalie vizuri, akae, yani akae kwa utulivu, umfunge mkanda hasa.
Yaani humu hii yaani unashangaa sana, hichi kizazi cha ajabu. Eti hichi kichombo cha hatari, eti nauli yake ndio kubwa.
Ndio ndo nafika Mareti baba.
Huyu ndo nani huyu?
Dereva huyo ndo pilot mwenyewe huyo. Ukisikia pilot ndo huyo.
Huyu mbona anavaa anasikiliza mziki na sisi tunataka tuondoke.
Hasikilizi mziki hapo. Hapo ndo anavaa ile dela kama phone hivi, anasikilizia nini huko? Anasikiliza maelekezo atakayopewa ili mradi apate anyanywe vizuri na itwe vizuri. Twende vizuri.
Sasa huo ndo upumbavu huo, huo ndo ujinga kasorobo. Haiwezekani dereva awe huko huko mbali, sisi humu tuendesha nani?
Hamna kwanza baba. Dereva si ndo huyo huyo pilot.
Sasa
Yeye anasikiliza maelekezo tu hapo kama itwe kwanza.
hiyo.
Vaa mkanda babu.
Achana na habari ya mkanda.
Vaa mkanda babu, tizama utaja ku nini?
Hiyo.
Tizame vizuri mjukuu.
Hausini
Si umenena mimi? Ndege hata ifanye nini hapo? Huumii.
Hizi habari za kushughulishana, mimi nilitaka mpande meli. Ukipata meli umeingia mle, umetulia, umerelax, maisha yanaendelea. Mpaka kupandishana angani sasa.
Hapana babu tena.
Hakuna, unakuwa mbishi Simba. Mimi ndo nafahamu. Mimi tangu mdogo sijapata hichi kitu. Unanilazimishaje?
Hapana babu. Babu tena namshukuru sababu alivyofanya hivyo. Sababu napata kufika mapema.
Chombo gani kina madereva wawili? Mbona naona askari mbili?
Ndio hivyo babu.
Kuhangaishana. Mimi sifungi mkanda bwana.
Babu funga mkanda utakuja
Sifungi mkanda, nishushe, nitaenda pata boti, jahazi, ngarawa, usinishughulishe.
kwa usalama wako babu.
Usalama wa nani? Niache. Sasa tutakwenda vipi? Huyu anaendesha dude kule mbele, kuna miti, kuna minyumba, kuna nini, tutakwenda.
Ndio babu, si anaenda mbele baadaye itapaa hiyo nini ndege. Sasa babu, kwani wewe ndege unavyoona ipo juu kwa ndio inakaa juu moja kwa moja.
Sasa basi, hebu muangalie sasa. Anabonyeza tu, yeye anabonyeza tu, hajui kama hata mimi namba tena anabonyeza, hujui hata anafanya kitu gani.
Ndio babu, hapo hapo.
Huu sio usafiri bwana.
Babu usiseme hivyo. Hapo si ndo na nini hapo anai control ipate ipae.
Mimi hii issue sijaipenda, ni shoti mimi sijaipenda. Sawa?
Yaani hapa baba kapata bunge la shida kana.
Hakuna shida. Mimi nikifika huko juu nafungua mlango naruka kivyangu.
Babu usije kafanya hivyo.
Bora
Babu usifanye hivyo. Utakuja kufa utakuwa upo. Tulia kwanza babu.
hiyo anaenda kugonga huyu, anaenda kugonga huyu.
Hagongi pale, hagongi, anaipaisha sasa vitapaa.
Hiyo hizo chako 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 chako.
Tulia babu. Babu tulia kwanza.
Hizo
Babu tulia, babu tulia kwanza babu. Babu tulia babu.
Oya sasa. Hiyo.
Babu tulia. Ndio kakwambia afunge mkanda babu. Funga mkanda.
Mimi mzee Sani nimekufa.
Babu funga mkanda babu.
Mzee Sani kwisha habari yangu.
Babu funga mkanda, funga.
Angalia sasa, tizama kule chini. Unaona vitu vyote viko sawa, huoni nyumba, huoni nazi, unaona yote.
Ndiyo babu, funga mkanda, funga basi.
Hii safari gani ya mashaka bwana? Nyinyi mnanitia mimi mashaka bwana.
Babu, hebu subiri kwanza, hebu weka kwanza. Weka pembeni.
Haya sasa.
Haya. Funga mkanda kama nilivyofunga mimi.
Mkanda mimi nishafunga. Ndio inabidi ache. Iwalo kuwa na liwe.
Babu funga. Kwa usalama babu, funga mkanda.
Hebu tizama huko. Huoni nyumba, huoni chochote, unaona una maji.
Ndiyo babu, si ndo upo angani tena huko babu. Babu kwanza tulia.
Hebu niache bwana.
Kwanza babu punguza pressure.
Hakuna pressure.
Punguza pressure.
Nyinyi pressure mmetaka nyinyi na baba yako.
Usiseme hivyo babu. Babu yani baba ka nini kagharamika, anataka tu wenzetu faster turudi salama.
Hiyo.
Sasa katika tulia.
Hiyo. Angalia sasa. Sasa angalia chini. Tunaona nini? Unaona nini huko chini?
Sasa babu uko sasa hivi si ndo tunaanza kukaa juu huko. Kwa mno lazima nini? Vaa mkanda babu kwanza.
Angalia sasa chini. Hakuna mkanda bwana. Hebu angalia huko chini tunaona nini?
Babu vaa mkanda.
Yule wale hii.
Babu usiseme.
Sasa sisi tutashuka wapi? Hakuna konda humu, hatutulizi tutashuka wapi? Yeye yumo tu anabonyeza bonyeza madude yake pale mbele.
Ndiyo babu.
Umemwona? Anabonyeza ale mashari ya saa, anabonyeza sijui madude gani. Alafu anazungumza peke yake.
Ndiyo babu, ndiyo sikiliza. Pale hazungumzi peke yake. Pale anazungumza na watu waliokopo huko Unguja.
Huu ndio uchawi. Bora wale wanaoruka na ungo kuliko hawa. Hawa ndio wachawi hawa.
Sasa babu angalia, tizama.
Hebu ngoje. Afana aleki kufa hakuna breki. Mzee Sani nimepatikana sasa.
Babu, angalie mjukuu wako, angalie. Nimekaa nimetulia.
Emna jitahidi naye.
Hebu kwanza tizama.
Funga, kwanza funga mkanda babu. Kwa usalama wako.
Tizama bwana, tizama. Yaani hapa hata ukifika hujui kama umefika. Mimi naona tu nyumba zimeshonana, nyumba yaani alimradi ni mashaka tu. Sasa hapa tukifika tutajuaje sisi?
Ndiyo babu. Babu, ukifika itatua kama tulivyotoka kule, itatua.
Hamna, mimi tumbo lishanivurugika hapa. Wewe bwana umenikusudia nyinyi.
Hapana babu, sio
Nyinyi hakuna chochote. Mimi nakwambia Simba nikishuka, mimi nikishuka nakufa na wewe. Haizuru ataniambia mimi nimekutoa Buhanga, nimekutoa Kikoi, potelea mbali. Huu sijui usafiri wa namna gani. Yaani kila tukienda nyumba zinazidi kuwa ndogo, zinakuwa ndogo. Umeona? Umeona? Mimi nimekwambia huu sio usafiri. Haya sasa, angalia kule, nyumba kule.
babu, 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 babu.
Tizama sasa, hiyo.
Kwanza punguza pressure babu. Babu punguza pressure kwanza.
Nyumba zinageuka zote kuwa miti, sioni tena nyumba. Haya we.
Babu punguza pressure, babu punguza.
Hakuna pressure bwana, mimi nasemaje?
Babu.
Nisikilize. Haya sasa.
Babu.
Sasa tizama sasa, tuko katikati ya bahari.
Babu.
Haya, tunaanguka, tawi liko wapi la kushika?
Babu, emtizama. Kwani ukiwa kule bandarini, mfano meli ikizama, unakuwa unapata tawi la kushikia?
Tawi la kushikia sinashika shika madudedude bwana, hapa chombo kiko angani, nashika nini sasa wewe na wewe bwana?
Sasa hapa babu, hapa kidogo funga kwanza mkanda ndo itakuwa na usalama.
Angalia hali ya hewa sasa, mvua, naona mvua, hatuoni, sioni kitu tena mbele mimi, sioni.
Ndiyo babu, ndiyo babu.
Alafu tizama sasa kwenye meli unaona pale, unaona ngarawa, unaona jahazi. Huku tunaona mawingu tumenaona, naona mawingu.
Ndiyo babu, ndo tupo angani babu.
Hakuna anga hiyo bwana, tunasumbuana huu usafiri wa.
Hamna hivyo babu, usiseme hivyo.
Angalia sasa hii ndo nini?
Babu, emsubiri.
Hii.
Kwanza funga mkanda kwa usalama.
Hebu usalama nyosha vurugika hapa nilipo, siko salama hapa nilipo, tumbo limenivurugika kizunguzungu, alafu nanambia mkanda, mkanda ndo usalama. Wewe vipi baba?
Ndiyo babu, funga mkanda kwanza. Msubiri kwanza babu, babu, babu.
Simu hii angalia sasa pale, angalia. Mimi naona pale pana masaa, sijui naangalia mishare, sijui anafanya nini. Yeye toka tulipoondoka kama ile dude hata kutuuliza hali hatuulizi.
Ndiyo. Ndiyo babu, si ndo anaendesha pale na zile ramani zinatuongoza twende wapi, twende wapi.
Hakuna chombo kinaongozwa na ramani bwana, sisi wenyewe. Angalia sasa huku skani, hichi ndo skani. Kidude hiki akifanya hivi na kile kinakwenda hivi, hichi kinakwenda huku na hichi kinakwenda.
Ndiyo babu.
Alafu sasa so hivyo.
Babu he.
Alafu cha ajabu usafiri wa hatari ndio bei yake kubwa ya nini? Ndio nini maana yake?
Babu, si unafika salama, unafika fasta tu.
Maana yake ya pesa aliotoa pale kwa ajili ya tiketi ili chombo cha hatari, alafu bei yake ya safari ndio kubwa.
Ndiyo babu.
Hii ndio wapi bwana hii?
Babu, kwanza hamna.
Angalia. Angalia hilo kono sasa. Hilo sasa tunaanza kuona tena miti hiyo, miti. Miti sasa hapo.
Babu,
Bwana muulize huyu yuko wapi? Muulize huyu aliendesha ile dubwasha.
sasa babu, babu sana chekesha.
Unanichekea nini sasa? Ushanivuruga afu unanichekea.
Babu achekesha.
Namchekesha nani?
Tatizo babu, tizama. Hem babu tizama. Hii kwanza hamna sijui kama gari hamna hii. Hii moja, one way, moja kwa moja babu.
Hamna. Wapi? Wapi?
Wapi? Unaenda moja kwa moja mpaka katika nini airport.
Nini?
Kama tulivyoondoka kule ndio inapotua kule kule ndipo watu wanashuka ndio wanajigawa.
Kwa hiyo si tumeenda kugeuza alafu tunarudi kule kule au?
Kila mtu anaenda kwao. Tukishafika kule ndo tunashuka tunaenda zetu nyumbani.
Hizi sio akili. Kwa hiyo nimesema vipi? Au mwambie zuie, mwambie zuie na ile kama imeshuka hivi hukuiona au wewe.
Ndo babu ndo tunafika hivyo babu. Wewe ni barabara ile pale babu.
We baba yako ishakuwa mchawi. Hii safari ndio na itafikia hospitali.
Babu, sasa tushafika tulia sasa
Nimetoka mzima buheri wa afya huko.
Ndiyo babu.
Mkanitia kwenye kikirikakara hii na kwambia upumbavu mtupu.
Babu usiseme hivyo kwanza, punguza pressure.
Umenitia hasira na wewe jamaa vipi?
Babu hapana.
Angalia hiyo hiyo inakamata lami hiyo.
Babu tulia, babu tulia, babu tulia, babu tulia, babu.
Hiyo inagombana na lami.
Babu.
Hiyo hiyo hiyo.
Babu. Babu tulia kwanza, babu. Babu tulia kwanza, tulia kwanza. Babu.
Hawa watu hawana maarifa hawa.
So hivyo babu.
Ndo tulia, tushafika babu. Tulia sasa hivi tutashuka, subiri.
Tushafika kweli. Ngoja, yaani hapa mimi pumzi imeishia.
Haya, subiri.
Umenielewa?
Babu.